Kuja sasa hivi.
Oh yes, kama kawa kama kawaida tunarejea tena na kigongo kikali noma ise. Ni series kijanja, series moto ile mbaya inafahamika kama Last Chance, kwa maana ya nafasi ya mwisho, ikiwa ni episode ya 54. Tunakwenda kutazama nini kimejiri katika episode hii. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na zile series kali ambazo tunaziachia hapa kila siku, lakini pia love stories za kutosha na vitu kama hivyo, utapata unyama ile mbaya. Last Chance episode ya 54 tunakwenda kuianza vizuri sana hii hapa hii. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, lakini pia kumbuka kubonyeza pale kwenye share ili na wengine wapate nafasi ya kuja kutazama kile kigongo kikali ambacho tumekiachia hivi sasa. Episode ya 55, episode ya 54 tunaianza kama hivi. Benson bwana limempata la kumpata ise, kwa sababu ndo hivyo tena, baba yake ameshathibitisha kwamba zile simu za watekaji waliomteka Raj anazo, na muda wote kuanzia sasa IT wake atarejea nchini Tanzania ili aweze kuhakikisha kwamba wanazisearch na kugundua ni nani waliomteka Raj. Na baada ya kusema hayo, mwamba huyu hapa babake ananyanyuka na kuelekea chumbani kwake, huku akiwaacha Raj na Benson wakibaki pale sitting room wakiwa wanamkodolea macho mithili ya mjusi aliobanwa na mlango. Benson anamwangalia baba yake akiwa anaondoka chumbani, huku akiona hapa tayari nimeatimba noma, kwa sababu ndo hivyo tena, Benson ndiye aliyofanya mchongo mzima. Sasa Raji wakati baba yake ameondoka, anamwambia Benson, mdogo wangu sijali sana, kwa sababu naamini baba anakwenda kukamilisha lile jambo ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na wazi kabisa hawa watu watakuwa ni wale wanaonitambua. Benson baada ya kuambiwa hivyo, macho yanamtoka kweli kweli, anaona mbona kama mshikaji amesanuka hivi. Kisha anamuuliza Raj, ina maana umewatambua watu wenyewe? Raj anamwambia hapana, sijawatambua, lakini kupitia hizo simu walizoziacha na IT wa baba akifanya kazi yake, basi nafikiri watatambulika. Na ndio maana kukwambia inawezekana ni watu wa karibu sana, naamini hivyo kwa sababu kuna mmoja ndiye alikuwa anatoa maelekezo kwa wengine na alikuwa akimpigia baba na kumwelekeza yale yote ambayo ni mambo ya ndani kabisa. Kwa hiyo bila shaka ni watu ambao wananifahamu vizuri sana, ni watu ambao ni wa karibu sana. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda mfupi tunakwenda kuwatambua wale ambao wamenifanyia mimi unyama, na baba lazima atapita nao tu. Sasa wakati anasema hayo yote, Benson ndo hivyo tena mambo haya hivi kweli kweli, kwa sababu ameshaona mambo yanaharibika hapa, kwa sababu ndo hivyo tena, yeye ndiye alipanga mchongo mzima na yeye ndiye miongoni mwa wale watekaji ambao wamemteka Raji. Sasa kitendo cha Raji kusema kwamba hawa watekaji ni watu ambao anawafahamu vizuri sana, kimezidi kumpa mshtuko mkubwa sana Benson, kwa sababu design fulani anaona kama mambo yanakwenda kuharibika kwa upande wake, kwa sababu alikuwa akimshupalia baba yake kuhusiana na mambo kadhaa, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena, jambo ni kama linamgeukia, kitendo ambacho kinakwenda kumfanya aonekane kama mnafiki hivi. Mawazo kibao yanamjaa Benson, lakini wakati anawaza nini cha kufanya, ni kwa namna gani anaweza kujiondoa katika msala huu ili awe huru. Anatafakari sana, lakini punde si punde Raj akawa anamstua huku Benson akawa hasikii. Akamwita tena na kustuka ghafla akamwambia, ulikuwa unasema? Anaambia vipi, mbona unakuwa na mawazo sana? Wala usijali, kama nilivyokueleza kwamba mzee anafuatilia, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawia. Acha mimi niende chumbani nipumzike kidogo, kisha niende kufanya ama kupiga misele yangu hivi. Benson wakati huo anaongeleshwa, lakini mawazo rukuki yamemjaa. Nini akifanye kuhakikisha kwamba anajitoa na kujinasua kabisa katika mtego huo mzito, mtego aliotega mwenyewe, lakini mwisho wa siku anaenda kuuvaa yeye mwenyewe, jambo ambalo linamfanya ahisi kuna mambo hayako sawa. Wakati huo baba yake anapita na kutaka kuondoka nje ili aende katika majukumu yake mengine, huku Benson akimwambia mzee, kwa hiyo umesema wale watu utawafahamu eh? Anaambia ndiyo, acha niondoke. Alivyoondoka Benson akaona usimtaniwe, jambo la kufanya ni kwenda moja kwa moja chumbani kwa baba ili kwenda kutafuta zile simu alikoziweka ili aweze kuondoka nazo ama kwenda kuzitupa sehemu ili kupoteza ushahidi kabisa, jambo ambalo linakwenda kumtia matatani pia. Tunamwona Benson ndo hivyo tena, ameukaribia mlango na kuanza kuufungua, kisha anaingia ndani na kuanza kupekua pekua vitu. Ghafla punde si punde ni noma se, huyu hapa huyo mwanadada ambaye kwa sasa ndiye mke wa baba yake anaingia chumbani na kumkuta Benson akiwa yuko katika harakati za kupekua pekua, kitendo ambacho kinamfanya sasa ashangae, huku akimuuliza wewe tena vipi, mbona chumbani unafanya nini? Benson anastuka sana, kisha akimwambia sifanyi kitu. Anaambia ufanye kitu? Yaani nimekuona chumbani kabisa, upo katika harakati za kupekua pekua, alafu unasema hufanyi kitu. Hebu sikia wewe, niambie nini unakitafuta ili niweze kukusaidia. Benson anapagawa na kushindwa kufahamu nini amwambie. Amweleze ukweli kwamba anatafuta simu, na je, akimweleza ukweli atachukua hatua gani, ama aendelee kukausha tu? Mwanadada anaendelea kumwambia, ngoja nikwambie kitu kimoja, kama hutaki kuniambia ukweli, basi ufuate sharti langu, na kama hilo hutolitaka pia, basi nakuja kumwambia baba yako. Benson anashangaa huku kumwambia hapana, usimwambie mzee bwana. Anambia sasa, kama unataka nimwambie mzee, fuata masharti yangu. Anambia masharti gani hayo ambayo unataka kunipa? Anambia okay. Tunamuona akiwa ameelekea moja kwa moja kwenda kufunga mlango, huku Benson akiwa anamkodolea macho kushangaa ni kwa nini anafunga mlango tena ili hali yuko chumbani kwa baba yake, jambo ambalo ni hatari sana baada pengine baba yake atarudi. Anaambia sikia sasa, nimemisi yale mambo, nilimisi sana ukaribu na wewe, kwa hiyo huu ndio muda wa kukutumia. Endapo utafanya hivyo, sitakuja kumwambia baba yako kama ulikuwa unapekua pekua chumbani kwake, lakini ukishindwa kufanya hivyo, basi jua wazi na kwenda kumwambia kila kitu ambacho nimekuona unakifanya huko. Benson anashindwa kuelewa nini hakifanyi. Akiacha kuna kesi na akiifanya kuna kesi pia, jambo ambalo linampa shida na mawazo tele, akiwa haamini na wala kuelewa nini hakifanya. Tusubiri episodi ya 55, nini kinakwenda kutokea kati ya Benson na mwanadada huyu? Na je, baba yake yuko njiani, atarudi haraka ama watafanikisha kuondoka kisha baba yake ndipo atarudi? Yote haya yanapatikana katika episodi ya 55 ya series hii kali kabisa, unyama ile mbaya. Hakikisha umebonyeza neno subscribe, hakikisha una drop comment, lakini pia kushare video zetu ili na wengine wapate nafasi ya kuja kuzitazama. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuacha na episode hii hapa kigongo kikali cha Last Chance. Tukutane katika series zingine bomba na kali zaidi. Asante na kwaheri, tukutane katika next episode.